Naam, nimeweza kusogezea kitumbua chenye muda mrefu akijaingiziwa muhogo, fanya mambo haya matano asichubuke wala kupata maumivu unapoingiza muhogo. Ufundi ni muhimu sana. Ni vizuri zaidi kujua kwamba mwanamke ambaye hajafanya mapenzi kwa muda mrefu kitumbua chake kinakuwa kinabana zaidi, yani kinakuwa kinajifunga. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kuna mambo ambayo unatakiwa kuweza kuyafanya ili unapokuwa unafanya mapenzi na mwanamke ambaye hajafanya mapenzi kwa muda mrefu ili asiweze kuumia. Jambo la kwanza, nyonya kwa ufundi kitumbua. Hakikisha ulimi wako unachezea kisimi na mashavu ya kitumbua. Hii itapelekea mwanamke ambaye hana uteute na pia itapelekea kuweka kilainishi fulani ambacho kitasaidia mwanamke katika kitumbua chake unapokuwa unahitaji kuingiza muhogo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifahamu ni kwamba nyonya kwa ufundi kitumbua, hakikisha ulimi wako unachezea kisimi na mashavu ya kitumbua. Na pia namba mbili, hakikisha unamchezea sehemu mbalimbali zenye kuleta hisia kwa kutumia ulimi, muhogo au mikono yako, mfano uti wa mgongo, masikio, kiuno, mbavu, shingo, pua na kadhalika. Ni vizuri zaidi kujua kwamba hizi sehemu zinaleta hisia kali zaidi. Kwa hiyo hakikisha unazipapasa hizi sehemu ili uweze kumfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi, na hali ambayo itapelekea kutengeneza uteute, kwa sababu kitumbua chake kitakuwa kimefunga. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kumpapasa katika hizo sehemu. Na pia namba tatu, buruzisha muhogo kwenye kitumbua ukiwa unachezea kwa ufundi kisimi. Ni muhimu sana kuweza kufanya hivi ili mwanamke aweze kutengeneza uteute, kwa sababu lengo kubwa la mwanamke ili aweze kuumia kwa sababu ya kumaliza muda mrefu ni kwamba hakikisha unamwandaa vipasavyo au kumwandaa kwa ufundi zaidi. Na pia namba nne, ingiza muhogo kwa staili nataka staki kuingiza. Hii itasaidia kuingiza muhogo wote bila mwanamke kuumia wala kuchubuka. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama utakuwa unaingiza muhogo, ingiza muhogo kama unataka au hutaki kuingiza. Hii itasaidia kuingiza taratibu muhogo na muhogo wote uweze kuingia vizuri zaidi. Na pia namba tano, hakikisha usisahau kuweka kilainishi hususan mafuta ya nazi au KY. Itasaidia sana mwanamke asiumie, si unajua kitumbua kinakuwa kimefumba muda mrefu. Kwa hiyo hakikisha unatumia kilainishi chochote kwa mwanamke ambaye hajafanya mapenzi kwa muda mrefu. Kitumbua cha mwanamke kinapomaliza muda mrefu bila kuingiziwa muhogo huwa kinaziba. Epuka kumparamia mwanamke anayekuambia amemaliza miezi kadhaa bila kuingiziwa muhogo, kwa maana atachubuka na pia atakuona hujui mapenzi. Jifunze. Pata ushauri, pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau kupata video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia kwa wewe ambaye upo katika mahusiano au upo katika ndoa, kwa sababu ni video ambazo lengo kubwa ni wewe kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni video ambazo zina mambo mbalimbali ambayo yataweza kukusaidia kwa wewe ambaye unahitaji kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kupata hizi video. Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza na kupata kitabu cha Safari ya Nuru katika